Kwa jina ni Joseph Sangawe, ni mfanyabiashara na mkurugenzi wa Jovisa Cooling T Limited. Pia ni muhitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam BCom Marketing 2014, na baada ya hapo nilijiunga na VETA kwa ajili ya kuchukua kozi ya Refrigeration and Air Condition 2014. Nilipomaliza kozi ya Refrigeration and Air Condition VETA, nilifanikiwa kufungua kampuni ambayo ndo mnaiona hapa, Jovisa Cooling T Limited, ambayo tunajishughulisha na uuzaji, ufungaji na utengenezaji wa air condition za aina zote. Tupo hapa Dar es Salaam, lakini tunafanya kazi sehemu mbalimbali za Tanzania na tumefanikiwa kufanya kazi na kampuni nyingi kubwa Tanzania ikiwemo TBS, NEMC na mashirika mengine makubwa TANESCO na mashirika mengine hata ya private kama DP World. Tunajivunia sana na nina furaha kubwa kualikwa na VETA katika maonyesho haya ya Sabasaba kutokana na mafanikio makubwa tuliyopiga kama Jovisa Cooling. Kwanza kuajiri vijana ambao ndo wanahusika moja kwa moja katika utoaji huduma hizo za kufunga na kutengeneza air condition. Na pia kikubwa ambacho tumefurahi kufika hapa ni kupewa nafasi ya kuzungumza na vijana. Wamekuja vijana mbalimbali wa vyuo wanaosoma IT na kozi nyingine. Tumejaribu kudiskasi na kujadili nao mambo mbalimbali kuhusiana pia fursa ambazo pia zinapatikana huku VETA. Kwa hiyo tunawasihi na kuwashauri vijana kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania wasisite kujiunga na VETA kwa ajili ya kupata maarifa mbalimbali, kwa maana yanaweza akawasaidia kama mimi alivyonisaidia. Ingawa na degree nimeweza kupata maarifa zaidi ya ufundi na sasa hivi namiliki kampuni kubwa hii ya Jovisa Cooling T Limited ambayo imetengeneza ajira na inafanya vizuri katika utoaji wa huduma. Kwa hiyo ile degree na VETA vimeungana vikaleta matunda mazuri na wateja wanatufurahia, kwanza kwenye kutoa huduma na pili na kutoa product ambazo zina ubora na zinadumu kwa muda mrefu. Tunawakaribisha sana Jovisa kupata huduma ya air condition na matengenezo pia. Taasisi mbalimbali ziwe private company, government company tunawakaribisha, na pia hata mteja mmoja mmoja wa nyumbani tunamuuzia na tunamtengenezea, tunamfanyia pia service. Tunawakaribisha sana Jovisa Cooling T Limited na tunawakaribisha pia VETA.
Kwa jina naitwa Antonia Herman Nsimbi, ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino. Nimechukua shahada ya uandishi wa habari na baada ya kumaliza shahada yangu nikafanikiwa kwenda VETA, nikachukua kozi ya ushonaji na ubunifu wa mavazi. Baada ya kumaliza kozi yangu ya ushonaji na ubunifu wa mavazi, namshukuru Mungu nimeweza kufanikiwa kuanzisha kiwanda changu ambacho kinaitwa Nsimbi Trends, ambacho ninabuni na kushona nguo aina mbalimbali. Na pia katika ubunifu wangu katika kiwanda changu nimefanikiwa kuajiri baadhi ya vijana. Mpaka sasa nimeajiri vijana watatu ambao mimi niko hapa katika maonyesho ya Sabasaba, lakini wenyewe wako ofisini wanaendelea na kazi. Na namshukuru Mungu sana kwa ufundi na ushonaji ambao nimeupata kutoka VETA ambao umenisaidia mimi kama kijana. Nimechukua elimu yangu ya chuo kikuu ya degree ya uandishi wa habari, nimeunganisha na elimu yangu ya VETA ambayo inanisaidia katika kufanya biashara yangu katika umahiri na ubora wa hali ya juu, ambayo inanitofautisha mimi Antonia Herman Nsimbi kama Nsimbi Trends na mafundi au madizaina wengine ambao hawajapata hiyo elimu ya ufundi wala hawajapata elimu ya degree. Mimi inanisaidia vyote viwili katika kukuza biashara yangu. Na katika biashara yangu nimefanikiwa kushiriki maonyesho mbalimbali ikiwepo Swahili Fashion Week na maonyesho mengine mbalimbali ya nje ya nchi, na nimefanikiwa kufanya kazi na watu mbalimbali wakiwepo watu wa nje ya nchi. Na washauri vijana wenzangu, hasa wale walio graduate, wasione aibu. Watu wanachukulia VETA ni kama sehemu ambayo kwenda kupata ufundi wale wote ambao hawajapata elimu, lakini VETA ipo kwa mtu yoyote. Na washauri graduate waende VETA wakapate elimu ambayo itawasaidia wao wakichangana na ile degree yao kufanya kitu kwa ubora na kuweza kujitofautisha na vijana wengine. Na pia na washauri pia Mfano tu mimi niko hapa katika maonyesho 49 ya Sabasaba yenye kauli mbiu ya kusema kwamba fahari ya Tanzania. Mimi niko hapa kuonyesha ufahari wangu kutokana na ufundi wangu nilioupata VETA. Inanisaidia kuonyesha ufahari wangu kutokana na ubunifu wangu. Niko hapa kama mnaona bidhaa nzuri ambazo nimezitengeneza na kuzibuni, naonyesha ufahari wangu na kuwashawishi vijana wengine wasisite, waende VETA. Kama umeishia form 4, unasubiria majibu ya kwenda form 5, nenda VETA. Hiyo elimu ya VETA itakuja kukusaidia baadaye kuja kuanzisha kitu chako ambacho kitakukwamua. Ukijumlisha na elimu yako utafanya kitu kwa utofauti na kwa ubora na kwa ukubwa zaidi. Asante.
Kwa jina naitwa Paulina Chuma, mimi ni mhitimu wa chuo cha ufundi stadi VETA, lakini kabla sijaja VETA nina elimu ya degree kwenye business administration. Kwa hiyo baada ya kugraduate nimejaribu kufanya biashara nyingi na baadhi ya ajira, lakini baadaye nikakaa nikafikiria, nikaona bora niende kuongeza elimu yangu chuo cha VETA. Nimesoma kozi ya uchomeleaji welding. Baada ya kugraduate VETA nimefungua kampuni, nipo na mwenzangu ambaye naye pia ni graduate wa chuo kikuu. Kwa hiyo tumeshirikiana, tumefungua kampuni inaitwa Pahiro Enterprises. Tuna deal na shughuli zote za uchomeleaji, furniture, mageti, madirisha, kila kitu, majiko, na pia tumejiongeza zaidi, tunafanya pia aluminium, madirisha ya aluminium, milango yote tunafanya. Baada ya kufungua kampuni yetu tumeanza wenyewe, lakini mpaka sasa pia tumeajiri na vijana, tuna mafundi kama 6 na sisi wenyewe. Kwa hiyo tumeweza kujipa ajira na pia tumeweza kuprovide ajira kwa vijana. Leo nipo banda la VETA kwa ajili ya kuinspire graduates ambao wako mitaani wanasubiri ajira. Kama waziri mkuu alivyosema, ingawa watu waliichukulia negative, lakini mimi niko hapa kutoa ushuhuda kwamba hiyo imenisaidia sana. Na washauri graduates wasikae tu nyumbani, wainuke, waje kutafuta. Naamini kila mtu ana passion ya kufanya kitu, angalia unapenda nini. Kwa hiyo wainuke waje kujiongezea elimu ya ufundi stadi ili waweze kufanya kitu cha kujiingizia kipato. Wanaweza sawa, kama mtu anatamani sana kuajiriwa, anaweza akajiongezea ufundi stadi, by that time anasubiri apate ajira, akawa na kitu chake cha kufanya. Akifanikiwa kuajiriwa, unaweza ukawa mfanyakazi, muda wako wa ziada unafanya kile kitu ambacho umekisomea, ukazidi kujiongezea kipato. Lakini pia nipo kuinspire wanawake. Wanawake wengi wamekuwa, mtu anaweza kawa na wazo la kuja kusoma, lakini akawaza shughuli tu zile za mapishi, keki, mapambo, shughuli zote zinawezekana. Tusifikirie tu zile shughuli nyepesi nyepesi. Nimefanya welding na nina uwezo wa kufanya vitu vikubwa. Kama hapa nimetengeneza hii swing hapa kama inavyoonekana, lakini tuna kitanda cha triple decker kwa ajili ya familia, watoto. Nipo na stand ya maua. Kwa hiyo tumefanya vitu vingi sana. Wasichague vitu vya kufanya. Binafsi kwa maono yangu naona hizo shughuli ambazo zinakimbiwa ndo zina fursa nyingi sana mtaani. Karibuni sana chuo cha VETA muweze kujifunza. Mimi nimechagua uchomeleaji kwa sababu kabla sijaenda VETA, kama nilivyosema hapo awali, nimefanya shughuli nyingi mtaani. Nilikuwa namsaidia mtu kumarket, kufanya market, kwa sababu business administration nimesoma na marketing. Kwa hiyo nilikuwa namsaidia fundi mmoja kumarket bidhaa zake na mimi nikapata chochote. Nilivyoona kumbe hii kitu ina faida, kwa nini nisisome nikafanya mwenyewe? Kwa hiyo ilinipa msukumo sana kwenda kusoma, na nimegundua ni vitu vinavyowezekana, havina ugumu wa hivyo ambao tunauangalia na kufikiria.